Kulingana na mwekezaji huyo wa kampuni ya Science Lab Limited, mpango wao ni kuziondolea shinikizo shule ambazo hazina uwezo wa kujenga na kuweka vifaa katika maabara. Liki Kipkosgei, ambaye anasimamia idara ya mauzo ya kampuni hiyo ya tawi la Embu, alisema maabara hiyo ina mtungi wa gesi wa kilo 13, mirija ya kupitisha gesi, mifereji ya maji na taa angaza.
One workstation, it contains the gas cylinders, gas taps and water tap, which is a working station for the instruments.
Kipkosgei alisema kila maabara huuzwa kwa shilingi 45,000 na ina uwezo wa kuwahudumia wanafunzi wanane wanaochukua masomo ya fisikia, kemia na biolojia.
Sell one at an affordable price, which is 45,000 Kenya shillings, because we considered the affordability to many local schools that are around. It covers both chemistry, biology, and physics. For the chemistry part, we have the heating station and also a working station whereby you can conduct any experiment.
Muuzaji mwingine Joseph Munyi alisema maabara hizo zinasaidia sana shule ambazo zina wanafunzi wengi na akatoa wito kwa serikali ifadhili shule ziweze kuzinunua.
Mobile lab itasaidia sana mashule ambayo hayana laboratories na ambayo pengine walimu wana shida sana wakati wanafunza, wakitoa watoto kutoka shule moja kwenda shule hiyo nyingine ndio waweze kusoma mambo ya sciences, waweze kufanya mambo ya experiments. Tungetoa mwito kwa serikali, sasa vile tumekuja na hiyo portable lab na ambayo ina gharama ya chini, wajaribu kununulia ama kufadhili mashule ndio iweze kupata hizo portable labs.
Meneja wa tawi la Embu la kampuni hiyo, Marina Joki, alisema maabara hizo hupendekezwa sana kwa sekondari ya msingi na sekondari za kutwa kwa sababu ya gharama yake ya chini na kusafirishwa kwa urahisi.
That has water drainage and water nini tap na gas that can be used by either 8 to 12 students for either for the JCC, the junior secondary school, or for the upcoming, especially the day secondary school. It's the best. They normally at least they, because ni kitu inabebwa, it's normally the best for them and it's affordable.
Shedra Katua, Undugu TV.